Na moja kwa moja jicho la habari jioni ya leo linaanzia huko Simiyu ambapo naibu waziri wa maliasili na utalii Dastan Kitandula amesema kuwa serikali itaongeza kasi ya kufundisha askari jamii ili kuiwezesha jamii hususani ya watu waishio pembezoni mwa maeneo ya hifadhi nchini kuweza kuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya kuwadhibiti wanyama wakali na waharibifu wakiwemo tembo. Huyu hapa Anastasia Paul kutoka Simiyu ana simulizi ya taarifa hii.
Naibu Waziri Kitandula ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Matongo wilayani Bariadi mkoani Simiyu baada ya kukabidhiwa majengo ya iliyokuwa shule ya sekondari ya wasichana ya Matongo ili kuwa chuo cha mafunzo ya askari wa wanyamapori, ambapo ameitaja mikakati mingine ya serikali katika kuwadhibiti wanyama hao.
Na katika mwaka huu tunakusudia kufundisha zaidi ya askari wa vijiji 360 kwenye wilaya 16 ambazo zina changamoto hii, na nyie mtakuwa sehemu ya watu hao. Tutatumia ndege zisizo na rubani kutusaidia kwenye kufukuza tembo, lakini vile vile tunakusudia kuvisha mikanda ya mawasiliano kwa wale tembo viongozi, ili wanapokuwa wanatoka kule kwenye hifadhi tunapata mawasiliano haraka.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga akashauri wananchi ambao wameathirika na uvamizi wa tembo katika maeneo yao walipwe kifuta machozi na jasho kwa wakati badala ya kusubiri kwa muda mrefu.
Kuna watu wana miaka 2, 3, taarifa zimeenda wizarani lakini hawajawahi kulipwa. Na mimi hapa nina zaidi ya watu 500 hapa hawajawahi kulipwa. Najua wamelipwa baadhi ya watu, lakini idadi kubwa ya walioharibiwa nyumba, mazao hawajawahi kulipwa.
Tulilobaini ni ule mfumo wenyewe tunaotumia. Ni mfumo ambao ni lazima mtu afike, lazima tunadhania teknolojia zitatusaidia zaidi.
Baadhi ya madiwani wa kata ambazo zipo pembezoni mwa hifadhi wanaeleza madhira ambayo wakazi wa kata hizo huyapata kutokana na kuvamiwa na tembo.
Janga kubwa ukienda kwa wananchi ni ishu ya tembo. Kwa hichi ambacho umekifanya inaenda kuwa suluhu.
Wanaume wetu usiku wanaenda kulinda tembo, tunakuwa na upungufu wa kupata watoto.
Fidia zao haziendani na ubinadamu, lakini hazitoki kwa wakati.
Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.